Waislamu, kuna usemaji bila utendaji. Hii ni hatari, hii ni hatari. La kwanza hili, la kwanza ni hilo. Unateremka chini chini, kwa sababu watu wengine hawataki waonekane kutoka. Hao mabwana wapeni elfu, yaani mwisho huna 500, halas 500, zingine zote sio wapo wao, hawahusiki. Wao ni elfu na mia, 500. Nataka wasilete tuhesabu kabla tujaondoka. Leo ni siku nyingine kabisa. Tunataka hisani ionyeshe kazi ya waliopo watu wa hapa. Hata kesho tukiwaambia msikiti umechukuliwa, ni kuja watu kuang'oa meno. Sasa kwanza tuanze kwenye pesa, kwa sababu hii jihadi inakwenda kwa vitu vingapi? Biamwalikum wa anfusikum. Msitoke leo. Tuna Alhabibi hapa, Sheikh Yusuf yuko hapa, Yusuf Bakari yupo leo. Tutampa naye atoe kalima. Jambo la pili, tulitumwa sisi kwenda Morogoro kufuatilia suala la yule mtoto aliyefungwa. Sasa hivi hatutaki maneno, tunataka tukisikia tunapanda gari tunaondoka. Nilikwenda mimi watu watatu, mimi na Saidi Riko na Kondo, tulikwenda mpaka Morogoro kufuatilia kesi yake. Kweli si kweli? Maana watu wa magazeti wakati mwingine wa Mbeya hao. Tukaenda tukaambiwa naam, naam, naam. Kesi yafungwa mwaka mmoja na nusu. Na tukakuta watu wako mahakamani wanashughulikia faili kwa ajili ya rufaa. Likafishwa fishwa na nini na nini, lakini watu tukajitahidi mpaka sisi tunarudi, faili limepatikana na linaanza kuchapa zile karatasi za kesi ili atie saini zije Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na wakili tayari kuifungua kesi. Hii ndio hatua tuliyofikia. Lakini kweli kafungwa kwa sababu ya kusema Yesu si Mungu. Sijajua wa msikiti huu wanasemaje, kwa sababu hiyo kauli sio Morogoro peke yao. Mimi nashaka kauli hiyo ndio ya Qur'an na ndio kauli ya Muislamu. Kwa hiyo sote tunasema Yesu si nani? Najua mko humu ndani. Mkawaambie baada ya kijana wa Morogoro, basi kuna Waislamu wa msikiti Yesani wamesema Yesu si Mungu. Sasa njoni tuvesheni pingu miguuni matakoni, sisi tutaongoza tu. Yesu si Mungu. Hawi Mungu, hafanani na Mungu, na Mungu hana mwenzie. Makafiri wote wanaosema Yesu si Mungu, Yesu Mungu. Wanaosema Yesu makafiri wanasema Yesu Mungu. Wao na wenzao. Wao na wenzao. Na wale wako Ikulu wote makafiri watupu hapo. Ndio. Ndio, wao makafiri. Na sio sisi. Qur'ani ndio inavyosema. Yesu si Mungu. Kusema Yesu Mungu ni ukafiri. Kwa kumfunga yule ni kumuonea. Nikiwa ndani ya khutba nilionyesheni hiki kitabu. Hiki kitabu. Sasa tusemi maneno ovyo. Hiki kitabu. Hiki kitabu. Mmekiona kilivyoandikwa. Chuo kidogo cha sala na nyimbo. Hiki hapa. Ndani mwa kitabu hiki ndio mna dua ya bungeni, mna mwimbo wa taifa, umo katika kitabu cha sala cha kanisani. Imefuata nini? Na nchi haina dini. Waongo, wanafiki, wambea hao. Na Ijumaa ijayo mtatoka hata zile sehemu zile kwa wingi. Kila Muislamu aweke sandukuni mwake. Akiambiwa serikali inaongoza haina dini, wachomoki karatasi, mwambie soma hebu karatasi, mtatoka hata kwa wingi Ijumaa ijayo. Zile sehemu za mwimbo wa taifa na dua ya bungeni mtaitoa, watu wote wapate, waweke akiba. Sisi tumechoka kuongopewa. Maana washaanza kuvificha hivi vitabu. Washaficha hivi. Wamejua Waislamu washavumbua ile siri. Washaficha, walitujua sisi kazi yetu kula ubwabwa tu. Sio sisi, wale waliokuwa kazi yao kula ubwabwa wamemalizika wale. Bado mabaki mabaki tu. Sisi hatuna habari ya mpunga. Mpunga nyumbani kwetu. Kwa hiyo tukufu Waislamu, mimi leo naona haya kuongea mbele ya shekhe yupo hapa. Mgeni akija anasema idha jaakum karimu fakrimu. Kija mgeni mkirimuni, na hapa msikitini kukirimiana kwenyewe ni kupeana maiki, hakuna maji wala soda hapa, pepo tu. Kwa hiyo inshallah nafasi nitarudia tena, lakini kusimama, lakini nafasi hii namkabidhi Alhabibi atoe kalima, nampa dakika 15, robo saa, basi ikizidi nusu saa hapo itakuwa amemaliza, kwa sababu bado kuna vitu kadhaa vya muhimu nataka kuwafikishia Waislamu leo wajue wapi tulikotoka na hapa tulipofika. Nurudini kishakuwa naongea, lakini kila mtu ajiulize kwa nini Sheikh Nurudini aongee hivi sasa baada ya kufa Dr. Umari. Kila mtu ajiulize, haina haja kubath, haina uchunguzi, haina haja kubath, kufanya uchunguzi katika masala ili halina haja, ni jambo la wazi machoni. Bwana huyu siku zote hasemi, kwa nini aongee baada ya kuondoka Dr. Umari? Nitawaambieni mwishoni, msitoke. Kama kuna watu wana hofu, si hatu hofu, twaingoja safari ya akhera. Ndio wewe ukiwa stendi unangoja basi, ikaja taxi kukubeba, unachukia, unafurahi. Uko stendi wangoja basi, kaja lift, kwambia shekhe twende. Kwanza unasema jazakallahu khair, ahsana jaza.
Maana kafanya vizuri. Sasa sisi twangoja pepo, twangoja akhera. Kama kuna mtu atatuondoa kwa nguvu tukaenda kwa lift, sioni kama pepo ya bure. Nitaweka wazi baadaye kwa nini huyu aongee hivi sasa. Kwa sababu wao ndio chanzo cha sisi kudhalilishwa, kwa sababu yao wao. Wao wangesema mapema, wanaogopwa, wanaheshimiwa, tusingetaniwa. Leo kwa nini wasema wakati tumeumia? Sasa nitasema mwisho leo, nitasema potelea mbali, nitasema mpaka watakapotunyang'anya, mpaka watakapoua watu kama walivyoua Mwembe Chai, tutasogea pengine. Lakini tunawaambia hapa, ili neno ukiwaambia linawaudhi karibu watapike, na wengine wako humu kuwaambia neno ngangari hawalielewi. Lakini wewe ukitaka tapika, ukitaka hivyo hivyo, sasa watoto tuko tena kinoma. Sheikh Yusuf anasema sasa tunachotaka ni hizi 30 tumalize mabwana. Wanaosema muwafaka juu ya hili mikono juu, wanaosema tumalize kweli 30, ahsantum jazakumullahu khair, teremsheni. Sasa ili njia hii kumaliza haraka haraka, tuondoe utata kabla mengine. Na kuna muhadhara kina mama kesho. Kesho saa ngapi? Unaanzia muhadhara saa 2, muhadhara kina mama. Kwa kina mama wengi mje katika muhadhara, msikilize nasaha. Sasa hivi kumekucha. Hapa hapa Masjidi Ihsan, muhadhara kwa Masjidi Ihsan. Na baadaye tunataka tu mambo kidogo yapumzike, tutaleta hapa 9:14 Mathayo zikuutwe mwezi mzima. Shekhe, sisi hatuna sababu ya kuacha. Tunarekebisha mambo, miti itoke leo hii, tujiandae miti itoke. Hatuna taakhira, alhamdulillah. Hatuna taakhira. Miti ikitoka kina Mazinge siku 16, wakitaka wale vidonge wafe na sisi hatutoki, na muhadhara utafanyika. Na hakuna tabu mpaka nife, nikifa atakayekuja naye atasimamia kivyake vyake. Lakini sisi hatubadiliki. Na msidhani, msipate hofu kwamba shekhe yoyote akitiwa mkononi Dar es Salaam akawa semi siwapeni tabu, Uislamu ni wa Mungu. Wachane nao. Tukimchagua shekhe yoyote, tukimwona kabadilika, tuachane naye. Uislamu unasonga mbele, tuangalie mtu. 2000 tayari, bado 28. Tunataka tumalize sasa hivi zitimie 100,000 ili tulale na 100,000 Ijumaa ijayo tumalize laki, tumwage zege hapo juu. Haja yetu haitafuta akhira. Sisi hiki ni kituo tumtafuta Mungu. Hatuna haja ukubwa wala umaarufu. Haja yetu ni kumtafuta Allah atupeleke mahala pa kutupeleka. Tunaendelea. Sio yetu. Mashekhe wote wa Dar es Salaam waangalieni sana. Wana hila hao. Hao mashekhe wa Dar es Salaam hawa wengi wao wana hila. Hasa wazee baada ya kujiandaa na pepo wanaiogopa dunia. Watu wa namna hiyo waogopeni sana. Watu wa namna hiyo waogopeni sana. Mimi nasema hii dalili lazima tuwe nayo macho. Tusishangilie, maana Waislamu tuna hila sisi. Mtu akisema maneno makali tutakabili, mnamuona ndiye, mumwangalie historia yake. Kwa hiyo hatuwezi kushangilia mpaka tuone hatua kwa hatua na kwendaje, kwa sababu siku zote Mwembe Chai watu wameuawa, Pemba watu wameuawa, watu yeye wamenyamaza na wao. Wallahi kama wangesema wao toka mwanzo, Shekhe Tanzania tungeheshimiwa, kwa sababu hao mashekhe wakubwa wanathaminiwa. Sisi vijana tukisema tunaitwa wauni, wakati muuni anayevuta bangi, si hatuvuti bangi, lakini bado tuambiwa wauni. Mtume kawasifu vijana, wao wanawaita wauni. Mtume kasema wengi walionikubali mimi ni watu gani? Hadithi ya Mtume anasema sab'atu yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu imamun adil wa shabu nashaa fi ibadatillah. Mtume anasema watu saba watakuwa chini ya kivuli, chini ya kivuli cha arshi, chini ya kivuli cha raha. Wa kwanza imamu kiongozi, imamu muadilifu. Wa pili Mungu anamtaja na Mtume anamtaja nani? Washabu nasha fi ibadatillah, kijana anayekulia ibada atakuwa chini. Kwa taarifa hapa narekebishia kwamba tarehe 18, kwa maana Jumamosi ijayo na sio leo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hawa wanatuongopea sisi, lakini twendeni tu. Jahazi la Kiislamu litakwenda, Mungu haishiwi na watu. Tena katoa tangazo, anayetaka kutoka ndani ya Uislamu atoke. Ataleta watu wengine ambao yeye anawapenda na wao wanampenda. Kwa hiyo tuwe makini sana. Kuna mashehe wana hila, wanatafuta mahala pashibe shoti wapitie. Tunataka hapa tulete vitu hapa hapa, mihadhara hapa. Uwanja unatutosha sisi kufanya muhadhara. Na hapa tunabidi tuwafikishie watu wengi wako humu kwenye magorofa humu, Wagalatia wamjui Mungu wao, na ndio wanakuwa kimbea mbea kupeleka habari polisi. Sasa tunawawekea hapa hapa, Yesu si Mungu, kama pingu na tuvaa yote. Na wengine mko humu mnachukia potelea mbali, hasa ukiwatajia chama chao wanaathirika. Harisha basi jinyewe tuone kama umemchukia. Na yote aliye na kadi atakuwa masulu siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume anasema aliyesaidia jambo ovu na yule mtu akafanya maovu na wewe umo. Na hii ndio njia nafasi nzuri. Qur'ani alisoma Al-Habibi Imamu hapa, alisoma aya inatisha. Ukipewa kitabu cha kushoto kiamani umewaka, umewaka. Sio umekufa unapigiwa mizinga. Unaacha kumpigia mizinga zile ili asichukue roho, mtu umemfukia chini, juu huko mizinga bo, baba mwamtisha nani? Mtu yuko akhera. Na huyu mwenye mataira.